Meshack Samson anayefanya kazi Arusha alipandishwa cheo kutoka sergeant hadi station sergeant mwaka 2019 baada ya kukataa rushwa ya shilingi milioni 10. Askari huyo ameshushwa cheo kutokana na kutotii mamlaka kwenda kozi ya upolisi kuendana na cheo alichopewa, ikielezwa hakuna sababu za msingi kukataa kufanya hivyo. Ameshushwa ngazi moja kutoka station sergeant na kuwa sergeant wa polisi baada ya kushtakiwa na kupatikana na hatia ya utovu wa nidhamu kwa kukataa amri halali ya mkuu wa jeshi la polisi. Jeshi la polisi la Tanzania limetoa ufafanuzi wa taarifa ambazo zimeenea katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuhusiana na askari anayefanya kazi mkoa wa Arusha anayetajwa kwa jina la Meshack Samson Laizer. Askari huyu ni kweli mwaka 2019 alipandishwa cheo na mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro kwa mamlaka aliyopewa kutoka sergeant na kuwa station sergeant baada ya kukataa kupokea rushwa ya shilingi milioni 10. Baada ya askari huyu kupandishwa cheo kwa mujibu wa kanuni za jeshi la polisi, anatakiwa ahudhurie mafunzo ya cheo hicho ili kumjengea uwezo wa kufanya kazi zinazoendana na ngazi ya cheo hicho. Wakati alipofika na kuhudhuria mafunzo hayo kwa mujibu wa taratibu, alielekezwa kwenda kuhudhuria kozi ya cheo hicho, lakini bila sababu zozote za msingi alikataa kufanya hivyo. Kutokana na utovu huo wa nidhamu ambalo ni kosa la kukataa amri halali ya mkuu wa jeshi la polisi, alishtakiwa kijeshi na akapatikana na hatia, na kwa mujibu wa kanuni, baada ya kupatikana na hatia inabidi kushusha ngazi moja ya cheo ambayo ni kutoka station sergeant na kuwa sergeant wa polisi, na ndivyo ilivyofanyika. Baada ya kupewa adhabu hiyo kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, kama hakuridhika na adhabu hiyo, alitakiwa kukata rufaa kwa mkuu wa jeshi la polisi na si vinginevyo. Kwa updates na taarifa kama hizi, usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma. Myself Instagram.